Karibu Tuzo Online.
Julai 19 mwaka 1977 inabaki kuwa ni siku ya kihistoria kubwa kwa wanasimba, siku ambayo Simba katika mechi ya watani wa jadi tulimfunga mpinzani wetu Yanga mabao 6-0. Narudia tena, mabao 6-0. Ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1977. Walikuwa watu wengi kwenye timu hiyo ambao walihusika na upatikanaji wa magoli hayo sita. Mmojawapo ni Alu Ali ambaye ndani ya kikosi hiko wakafanya mipango yao wanasimba hao na kumtandika mtu goli sita. Moja kati ya watu ambao walikuwemo humo ndani ni Alu Ali. Alu Ali, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Uko vizuri?
Safi. Alhamdulillah.
Habari za Abu Dhabi?
Ah, tupo tu.
Ushakuwa Mwarabu tena, mashallah.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwanza hongereni kwa kuweka historia hii ambayo inatufanya wanasimba tujivunie miaka na miaka sasa.
Sana. Sana sana.
Hebu tukumbushe kwa ufupi tu, miaka imekuwa mingi, vizazi vingi Vimepita, miaka 47 sasa 46.
Sana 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 vimepita. Kabisa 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 kabisa.
Hebu tuambie siku hiyo ilikuwaje kwanza?
Ilikuwa tuna umoja sana.
Aha.
Na mimi nilikuwa ni mdogo, tunawasikiza sana wakubwa zetu kina Kibadeni, kina Willy Mwajibe, na kempi yetu tulikuwa Kibaha kwa muda mrefu sana, na tulikuwa na dhamira kwa kufunga Yanga, Yanga.
Aha. Yanga.
Na actually goli sita hizo, determination, wachezaji tulikuwa fiti, mazoezi ilikuwa ya hali ya juu ya kabla ya mechi. Unaona bwana, tumefuata sheria zao za kempu, kwa hiyo tumefanikiwa kupata goli sita.
Hali ilikuwaje sasa pale uwanjani kwamba jamani, tuendeleeni kumtafuta huyu ameshaelekea kibla?
Ah, ilikuwa kasheshe. Si unajua bwana, Simba na Yanga bwana, wewe wakati huo mdogo bwana, Simba na Yanga zimeanza siku nyingi upinzani, na ilikuwa kasheshe kubwa sana siku hiyo, manake walipoteana sana, si ndani mpaka nje.
Mpaka nje. Nini kiliwapoteza labda?
Kiwapoteza kwa sababu sisi kwa na young generation, wachezaji wengi walikuwa wadogo ambao tunakwenda mbio, front pass, tunakimbia mbio, wale kidogo walishaanza kuchoka.
Yeah. Okay.
Simba always wanatizama future players, wanapenda ku refill za wachezaji wa zamani na wa kisasa.
Yep. Yeah.
Mmalizaji,
Umefurahi kiasi gani Simba yako kuja hapa Abu Dhabi nyumbani kwako?
nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana sana tena. Tena nitaomba hata mwakani msiende Dubai au kokote kule, mje hapa hapa.
Abu Dhabi.
Tutapokea vizuri, ubalozi uko hapa, Watanzania wapo wengi na tutawatafutia, mimi mwenyewe naweza kujitolea nikawatafutieni timu nzuri na klabu na sehemu chungu zima ziko za mazoezi.
Okay. Sawa. Kiutawala Simba ina mabadiliko makubwa kutoka ile Simba yenu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama. Nakumbuka wakati wako mwenyekiti alikuwa Joakim Kimwaga. Mambo yamebadilika, yamekuwa mengi. Sasa hivi Simba kidogo inaendeshwa kiutaalamu, kuna uwekezaji, sio kuna masuala ya hisa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unaiona wapi Simba yako Alu Ali?
Hii ndio mfumo wa kisasa. It's a professional sasa hivi. Bila pesa hamna mpira sasa hivi. Mchezaji hawezi kuperform vizuri kama umlipi vizuri, kama ana quality ile ya uchezaji. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwekezaji, unapopata mwekezaji, sponsors, that is enough.
Yeah.
Manake lazima timu ziendeshwe na uendeshaji wa neno wa wawekezaji.
Yeah.
Bila uwekezaji kuna vipi? Mimi nasikia naangalia mitandaoni wote wako under pressure chungu nzima za wawekezaji, lakini mimi namsupport sana Mo, tena salimie sana Mo, mwambie Aluwale ananijua mimi.
Ndio.
Unaona bwana, namsupport na nakusupportini sana, na asisikize maneno yake, aendelee hivyo hivyo na tutachukua ubingwa.
Okay. Nani anakuvutia kwenye Simba yetu sasa hii?
Sadio
Sadio Kanouté.
is good player, is good player.
He's a good player.
Yeah.
Nashukuru sana Alu, na Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Haya, asante asante asante. Amina, inshallah inshallah.
Historia yetu wana Simba tunahitaji iendelee kudumu na kudumu.
Asante sana, nimefurahi sana wewe unifahamu, wewe ni kama mwanangu na, lakini nimefurahi kuni interview na keep up.
Ni kweli. Ndio.
You are doing well.
Ndio. Nashukuru sana.
Okay? You are doing well.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Julai 19 mwaka 1977 inabaki kuwa ni siku ya kihistoria kubwa kwa wanasimba, siku ambayo Simba katika mechi ya watani wa jadi tulimfunga mpinzani wetu Yanga mabao 6-0. Narudia tena, mabao 6-0. Ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1977. Walikuwa watu wengi kwenye timu hiyo ambao walihusika na upatikanaji wa magoli hayo sita. Mmojawapo ni Alu Ali ambaye ndani ya kikosi hiko Wakafanya mipango yao wana Simba hao na kumtandika mtu goli 6. Moja kati ya watu ambao walikuwemo humo ndani ni Alu Ali. Alu Ali, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Habari za Abu Dhabi?
Ah, tupo tu.
Ushakuwa Mwarabu tena, mashallah.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwanza hongereni kwa kuweka historia hii ambayo inatufanya wanasimba tujivunie miaka na miaka sasa.
Sana. Sana sana.
Hebu tukumbushe kwa ufupi tu, miaka imekuwa mengi, vizazi vingi Vimepita, miaka 47 sasa 46.
Sana, sana, sana vimepita. Kabisa.
Hebu tuambie siku hiyo ilikuwaje kwanza?
Ilikuwa tuna umoja sana. Na mimi nilikuwa ni mdogo, tunawasikiza sana wakubwa zetu kina Kibadeni, kina Willy Mwajibe, na kempi yetu tulikuwa Kibaha kwa muda mrefu sana. Na tulikuwa na dhamira kwa kufunga Yanga. Na actually goli 6 hizo, determination, wachezaji tulikuwa fiti. Mazoezi ilikuwa ya hali ya juu ya kabla ya mechi. Unaona bwana, tumefuata sheria zao za kempu. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata goli 6.
Hali ilikuwaje sasa pale uwanjani kwamba jamani tuendeleeni kumtafuta huyu ameshaelekea kibla?
Ilikuwa kasheshe. Si unajua bwana Simba na Yanga bwana, wewe wakati huo mdogo bwana. Simba na Yanga zimeanza siku nyingi upinzani. Na ilikuwa kasheshe kubwa sana siku hiyo, manake walipoteana sana, si ndani mpaka nje.
Mpaka nje. Nini kiliwapoteza labda?
Kiwapoteza kwa sababu sisi kwa na young generation. Wachezaji wengi walikuwa wadogo ambao tunakwenda mbio, front pass, tunakimbia mbio. Wale kidogo walishaanza kuchoka. Simba always wanatizama future players. Wanapenda ku refill za wachezaji wa zamani na wa kisasa.
Umefurahi kiasi gani Simba yako kuja hapa Abu Dhabi nyumbani kwako?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana tena. Tena nitaomba hata mwakani msiende Dubai au kokote kule, mje hapa hapa Tutapokea vizuri, ubalozi uko hapa, Watanzania wapo wengi.
Abu Dhabi.
Na tutawatafutia, mimi mwenyewe naweza kujitolea nikawatafutia ni timu nzuri na klabu na sehemu chungu zima ziko za mazoezi.
Sawa. Kiutawala, Simba ina mabadiliko makubwa kutoka ile Simba yenu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama. Nakumbuka wakati wako mwenyekiti alikuwa Joakim Kimwaga. Mambo yamebadilika, yamekuwa mengi. Sasa hivi Simba kidogo inaendeshwa kiutaalamu, kuna uwekezaji, sio kuna masuala ya hisa. Unaiona wapi Simba yako Alu Ali?
Hii ndio mfumo wa kisasa. It's a professional sasa hivi. Bila pesa hamna mpira sasa hivi. Mchezaji hawezi kuperform vizuri kama umlipi vizuri, kama ana quality ile ya uchezaji. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwekezaji, unapopata mwekezaji, sponsors, that is enough. Manake lazima timu ziendeshwe na uendeshaji wa neno wa wawekezaji. Bila uwekezaji kuna vipi? Mimi nasikia naangalia mitandaoni wote wako under pressure chungu nzima za wawekezaji. Lakini mimi namsupport sana Mo.
Ndio.
Tena salimia sana Mo, mwambie Alwale ananijua mimi. Unaona bwana, namsupport na nakusupportini sana. Na asisikize maneno yake, aendelee hivyo hivyo. Na tutachukua ubingwa.
Nani anakuvutia kwenye Simba yetu sasa hii?
Sadio.
Sadio Kanouté.
He's good player.
He's good player.
Yeah.
Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Amina, inshallah, inshallah.
Historia yetu wana Simba tunahitaji iendelee kudumu na kudumu.
Asante sana. Nimefurahi sana. Wewe unifahamu, wewe ni kama mwanangu.
Ndio.
Na lakini nimefurahi kuni interview na keep up.
Ndio.
You are doing well.
Nashukuru sana.
Okay? You are doing well.